Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa DASAZA Media, yangu jina ni Zawadi Lee ama ukipenda niite ZD Lee, na katika mitandao ya kijamii inapatikana kama Zawadi Lee, mdada mwenye heshima na imani kwa watu wa rika zote. Hii Dasaza Update inakuletea habari za kiuchumi, kijamii na za kimichezo. Nami nitakuletea habari za kijamii. Aliyeiba mtoto kwenye mazingira ya kutatanisha 2020 amrejesha kwa wazazi wake 2022. Baraka Masunzu mwenye umri wa miaka 24, mzaliwa wa Kibondo mkoani Kigoma, aliyetuhumiwa kuiba mtoto wa bosi wake mkoani Geita tangu mwaka 2020 amrudisha kwa wazazi wake 2022. Baraka Masunzu akisema kuwa nimemkuta mtoto huyo mkoani Tabora akiwa na mtu ambaye hamjui, ndipo nami nikamchukua nikaamua kumleta kwa wazazi wake. Akizungumza babu wa mtoto huyo na baadhi ya vyombo vya habari amesema kuwa mwaka 2020 kijana huyo alifika nyumbani kwangu kwa ajili ya kuomba kibarua cha kulima, akafanya kazi wiki chache na baadaye akatoweka na mtoto huyo. Lakini pia babu wa mtoto huyo akasema kuwa aliniambia naomba pesa nikanunue nguo, nikachukua kiasi cha shilingi 20,000 nikampatia, akawa ameenda kununua nguo. Aliondoka na mtoto wa miaka 2 na miezi kakawa ameaga anaenda kununua nguo Geita akiwa na huyo mtoto ambaye alimuiba. Akiendelea kuzungumza, mzazi wa mtoto huyo amesema kuwa tulienda polisi kutoa RB ili tumpate mhalifu huyo, lakini baadaye siku zikazidi kwenda hatukumpata mtoto wala mtuhumiwa huyo. Alisema maneno hayo mzazi wa mtoto huyo aliyejulikana kwa jina la Milki Laurenti. Na huu ndio mwisho wa habari hii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zawadi Lee, kama ukipenda niite ZD Lee, na katika mitandao ya kijamii inapatikana kama Zawadi Lee. Ninachokusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ukapata habari kede kede zinazoendelea katika DASAZA Media.